Rais William Ruto amekongamana jijini Doha, Qatar, katika kongamano la pili la dunia la ustawi wa kijamii ambalo limeanza leo tarehe 4 na ambapo litaendelea hadi tarehe 6 Novemba mwaka 2025. Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano hilo akiwakilisha bara Afrika leo Jumanne, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kongamano hilo kupunguza viwango vya umaskini barani Afrika ili kuwa na usawa. Aidha, Rais Ruto amesisitiza haja ya kuwa na mwakilishi katika bara la Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa wa bara la Afrika ili kufanya maamuzi yenye usawa yatakayowafaa wa Afrika bila upendeleo wowote.
As Africa, we believe that transforming informal sectors, enhancing productive capacity, and expanding access to global markets require stronger international cooperation in line with the Addis Ababa Action Agenda and the right to development. We therefore call for comprehensive reform of the international financial architecture to make it fair, transparent, and responsive to the needs of developing nations and its people. Opportunity. Beyond income, inclusion depends on access to essential services that empower individuals and protect dignity. Universal access to affordable and quality health care is not a luxury. It is a right for every human being. Informal and precarious employment remains yet another of the gravest obstacles to stability and growth, particularly in low and middle income countries where millions live close to the poverty line. This summit, distinguished colleagues, must rekindle genuine dialogue, restore trust, and reaffirm multilateralism as the anchor of collective progress.
Naam, na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba Kenya imepokea vifaa